Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarim. Ni wenu Mwalimu Abdukarim. Naam, ndugu zangu, leo nimekuja na somo ya namna gani mtu kuweza kuzika mabaya yake, kuyazika mabaya yake, nini afanye? Nini afanye? Namna ya kuzika mabaya, kuzika mabaya, kuinua mambo yako mazuri, kuinua malengo yako mazuri. Hiyo inawezekana kabisa bila mashaka ya aina yoyote ile. Bila mashaka ya aina yoyote ile, kwa sababu kuna watu ambao wanapitia kwenye changamoto ajabu, Kila analopambana nalo linashindikana, kila msaada anaoutafuta unashindikana. Basi usiwe na mashaka yoyote ile, usiwe na mashaka ya aina yoyote. Nitakuelekeza njia gani uweze kutumia ili kuondokana na mashaka yako, kuweza kuinuka tena, kuweza kupata uwepesi katika majambo yako. Namna gani uweze kupata uwepesi katika majambo yako, namna gani uweze kusaidika tena pale ambapo ulikuwa ni vigumu kuweza kusaidika. Sawa sawa. Unatakiwa kuweza kutafuta karatasi za aina mbili, sawa. Utafute black paper na utafute green paper. Utafute karatasi nyeusi na karatasi ya kijani, utafute mshumaa mweusi na mshumaa wa kijani, utafute mshumaa mweupe. Sawa sawa. Mishumaa mingapi hiyo? Nimesema mshumaa mweusi na karatasi nyeusi, mshumaa wa kijani na karatasi ya kijani na mshumaa mweupe. Mishumaa mingapi hiyo? Mitatu, ndugu zangu. Sawa sawa. Hiyo mishumaa mitatu inaondosha kabisa changamoto yako, inaondosha kabisa changamoto yako. Baada ya kuwa umefanya hivyo, basi tafuta limao, tafuta limao. Sawa ndugu yangu, tafuta nini? Tafuta limao. Ukishatafuta limao, basi tafuta sindano 4. Sawa sawa, tafuta sindano ngapi? 4. Sasa fuatana nami uone jinsi na kuelekeza namna ya kufanya. Sawa sawa. Kikawaida ili mtu amloge mtu aweze kuzurika, ni lazima mlogaji awe hajavaa chochote, awe yuko uchi. Sawa sawa, awe yuko uchi. Na vipi mtu aweze kujiondoa katika uchawi ambao tayari umeshaingia kwenye mwili wake, unamdhuru, na yeye aweze kuondokana na hiyo hali? Matibabu yake ni lazima yule mwenye kumtibu ama anavyojitibu mwenyewe lazima awe yuko uchi. Sawa sawa, awe hana nguo ya aina yoyote ile. Sawa. Tafuta sehemu ambayo ni safi, tandika kitambaa cha kijani. Naeleweka vizuri? Tandika kitambaa cha kijani ama sehemu safi tu ambayo ina utulivu mzuri. Sawa. Chukua karatasi nyeusi, washa huo mshumaa mweusi. Unapowasha mshumaa mweusi, tafuta kalamu nyeusi. Sawa sawa. Kisha tafuta kalamu nyeusi, basi andika mabaya yako uliyoyapitia katika karatasi nyeusi. Andika yale mabaya ambayo wewe hutaki ajirudie tena upande wako. Sawa sawa. Kama kuna kipindi ulikosa pesa tarehe fulani, kuna jambo ambalo lilikuwa linaelekea kukufanya wewe ukafanikiwe lakini likashindikana, andika vyote katika karatasi nyeusi, vitu vyote hivyo ambavyo vinakuchukiza. Ukishakuwa umemaliza kuandika hivyo, chukua hiyo karatasi iweke karibu na huo mshumaa mweusi uliokuwa tayari umeuwasha. Amia upande wa pili. Sawa sawa. Chukua mshumaa wa kijani uwashe, tafuta karatasi ya kijani na kalamu ya kijani. Andika mambo mazuri yote ambayo wewe unatarajia kuweza kuyapata. Nieleweke vizuri, andika mambo mazuri yote ambayo wewe unatarajia kuyapata, ambayo yako sehemu ya ndoto yako. Utayaandika hayo kwa kutumia kalamu ya kijani na karatasi ya kijani. Ukishakuwa umemaliza, isogeze karatasi yako karibia na mshumaa wa kijani pale. Sawa sawa. Ukishakuwa umemaliza hivyo, mshumaa mweusi na karatasi nyeusi viwe upande wa kushoto, mshumaa wa kijani na karatasi ya kijani viwe upande wako wa kulia. Sasa wewe kaa katikati ya hivyo vitu ukiwa una mshumaa mweupe. Sawa sawa. Kaa katikati ya hivyo vitu ukiwa na mshumaa mweupe. Katika mshumaa mweupe andika majina yako mara tatu nje ya mshumaa huo mweupe. Sawa sawa, kwa kutumia pini, kwa kutumia zile sindano 4 ambazo umezinunua. Sawa sawa, utafanya hivyo.
Ukishafanya hivyo, ukimaliza utachukua picha yako ya passport size. Ukishachukua picha ya passport size, utachukua sasa zile sindano nne. Utachukua zile sindano nne. Unasema hivi kwamba aliyeniloga mimi simjui kama ni mwanamke ama ni mweupe, na uhakika wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kwamba mchawi hawezi kuchimba juu, anachimba chini. Sawa sawa. Basi na mimi nayaangamiza yale yote ambayo yananikabili katika mwili wangu, yale yote ambayo yanaharibisha maisha yangu. Ukishatamka maneno hayo, utajiita jina lako mara saba. Ukimaliza, choma zile sindano kwenye hiyo limao, ziwe sindano nne. Unaziweka kwa katika muundo wa pembe nne. Sawa sawa. Choma zitokee upande wa pili. Ina maana hata unapoliweka lile limao lisiwe lenye kucheza cheza. Sawa? Sindano usitokee upande wa pili kwa muundo wa meza, jinsi meza ilivyotengenezwa. Chini ya hiyo limao weka hiyo picha yako ya passport size. Unanielewa vizuri? Utaacha hapo hivyo mpaka hiyo mishumaa yako ile mingine inamalizika, na wakati huo wewe washa ule mshumaa mweupe ambao ulikuwa umeandika majina yako, na wenyewe utaweka mbele ya hiyo limao yako. Sawa sawa. Basi zunguka ile eneo ambalo umefanyia kazi mara saba. Ukimaliza nenda zako kalale. Utakapokwenda kulala basi mapema alfajiri, kabla hujaongea na mtu yote wala hujala kitu chochote, njoo kusanya zile nta nyeusi, weka katika karatasi nyeusi. Nta zile za mshumaa kijani weka kwenye karatasi ya kijani, kunja kwa manuizi. Sawa sawa, kunja kwa manuizi. Ile kunja kufukia ubaya wote. Sawa sawa. Basi toka nje ya nyumba yako. Ukishatoka nje ya nyumba yako, chimba shimo ama tafuta mti ambao ulishakatwa haujakubali kuota tena. Chimba pale shimo. Ukishachimba shimo, fukia ile karatasi nyeusi. Sawa sawa. Ukishafukia ile karatasi nyeusi, pale unapofukia ile karatasi nyeusi, chomoa zile sindano zako katika lile limao. Chomoa, zika na zile sindano pale, fukia. Sawa, utarudi na lile limao liweke kwenye nyumba yako mpaka litakapobadilika rangi kuwa rangi ya njano. Hakika utanishukuru, utaona maajabu makubwa sana. Basi ni wenu Maalim Abdukarim. Usiache kuendelea kusubscribe channel yangu, usiache kuendelea kuniuliza maswali, usiache kuendelea kudondosha comment hapo uone somo letu linakwendaje, ama nipigie simu kwa namba ambazo zinapita kwenye screen yako, tuzidi kusaidia. Tunasema huduma zetu zinatembea popote pale. Asanteni sana ndugu zangu.